Yes, bana, mechi imetamatika. Mbele yako ni Dani Manywele wa Dar es Salaam Young Africans. Dani, chuma tano kwa JKT. Kwa mara ya kwanza toka msimu huu umeanza, JKT amepoteza kwa magoli mengi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nini siri wakati juzi watu walikuwa wanalalamika kwamba hamchezi vizuri?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni siku pendwa, hali ya hewa inaruhusu na ukiangalia pia tuna timu nzuri. Lakini labda nizungumze kitu kimoja nieleweke. Nilizungumza toka mwanzo. Furaha ya kwanza ni kuishabikia timu ya Dar es Salaam Young Africans. Furaha yangu ya pili kuwa na mke wangu nyumbani. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwamba sisi tuna kikosi kipana, tuna wachezaji international, tuna wachezaji quality player ambao wamekuja Yanga kuja kutupa burudani mara mbili yake. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi kiukweli tumekuwa na changamoto nyingi sana za hapa na pale kuhusu masuala ya mpira, soka nini, lakini ukiwa na uweledi, ukiwa shabiki mwenye kujielewa na kujitambua, lazima ushabikie kitu kizuri na lazima ushabikie timu nzuri. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi ukiangalia hii tuna kikosi kipana, tuna wachezaji ambao the way hata waliokuwa benchi unatamani aanze yupi amalizie yupi. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi tuna yani say, unajua nina furaha kiasi ambacho mpaka nahisi kama nina degedege. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuelekea leo Jumatano mpaka kuelekea siku ya Jumapili ambayo itakuwa tarehe 1 pale kisiwani Zanzibar. Kwa hii furaha niliyoiona hapa, kwa huu umati unaona hapa, mpaka sasa hivi nimepiga simu nimeambiwa loji zimejaa.
Acha basi.
Loji zimejaa, apartment ndo siseme.
Lakini watu wanalalamika kule bei gani?
Sawa, sisi wana Yanga tuna pesa.
Na Yanga?
Sisi tuna hela, tuna pesa. Imefikia wakati mpaka yani kuna nikupe za chini chini tu. Kuna pale ukishavuka pale naniliu, ukishashuka pale naniliu, pale Unguja pale. Sawa, ukivuka tu kidogo kuna hoteli moja ile kwa jina kidogo nimenitoka. Tushafanya booking. Tumesema bwana, ikiwezekana wale wazungu wote nyinyi mnao ambao wanakuja kulipa dola, sisi tutalipa mara mbili yake.
Wewe bwana wewe Dani Manywele wewe.
Tuna pesa, tuna hela. Ukiangalia tu ile wigi lina thamani kubwa kuliko hata klabu ya Simba.
Na thamani shilingi ngapi?
Hii inafika mpaka B2. Yaani hapa mwenyewe ninakwambia na mabodyguard wananilinda kwa sababu gani? Nikitoka hapa nirudi zangu nyumbani. Nazungumza kwa sababu nina utashi mzuri, nazungumza kwa sababu nina timu ambayo ina ubora zaidi, na ndio maana wanakuwa wanaongea oh, mechi imepelekwa Zanzibar, uoga maneno ule. Lakini sisi tunasemaje? Mai wangu ishapiga mara 6. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na muangalie anavyokuja. Maana nilizungumza kitu kimoja. Tulicheza mechi na dhidi ya Namungo, tulicheza na Simba B. Nilizungumza, tulicheza na Simba B ambayo ilikuwa ni juzi dhidi ya Namungo. Tukashinda goli moja, wakasema oh, mmepewa penalti nini sijui nini. Na wao kufanya nini? Lakini sisi tukasemaje? Sisi timu yetu tuna mifumo tofauti tofauti. Yaani tulikuwa kama hatupo hivi mpira unacheza kwa mpira unacheza wao Jumapili sisi tunafunga, tukasema ngoja tuonyeshe leo. Sasa leo tumewapa ile ladha kidogo tu. Yaani ile sio nusu, ile ni robo tu ambayo tumewapa ladha.
Kama mnawatisha hivi.
Sasa sisi tutaka leo tutaka tuhakikishe mpaka ikiwezekana zile boti wakizipanda saa kurudi waone. Si unajua kutoka hapa mpaka Zanzibar unatumia, ukipanda nani, ukipanda Zanzibar 1 ile unatumia nani nusu saa mpaka lisali moja. Sasa nataka wakikaa kwenye boti, yani wakifika hapa bandarini kutoka Zanzibar kuja huku wapaone machungu. Sisi haturopoki, sisi tunaonyesha uwezo hapo uwanjani, na ndio maana ukiona leo umati wote, vilao kingine ilikuwa shilingi 20,000 mzunguko.
Acha basi.
Mzunguko leo ilikuwa 20,000 na watu wametoa hela.
Wewe Dani wewe.
Leo ukiangalia hapa leo VIP 50,000. Sisi tuna pesa, tuna hela, tunajitoa na tuna timu ambayo the way yani inaonyesha ubora, na ndio maana nikasemaje, sisi Yanga tutaipenda yani mpaka wenyewe waseme basi.
Lakini ujue na wao wamejipanga maana wamefanya usajili dirisha dogo.
Kwa usajili wa ubabaifu, kuna wachezaji kibao wanadai pesa mle. Wachezaji kibao wanadai pesa. Sisi tunazo, sema sisi walopokaji, sisi ni vitendo uwanjani. Na ndio maana wewe ukija Yanga, cha kwanza tunakupima una akili timamu, unajua kusoma na kuandika, unajua kujiintroduce mbele ya media.
Kwani kuna wachezaji wa Simba wajui kusoma na kuandika?
Sijazungumzia wachezaji, nazungumzia mashabiki. Kuna mashabiki wengine walopoka hawajui nini maana ya kuwa shabiki. Sisi ambao tunajua nini maana ya ushabiki, ndio maana tunazungumzia soka, tunazungumzia football kwa sababu tunaangalia soka la nje na soka letu la ndani. Na ndio maana leo hii bila Yanga ligi yetu isingekuwa bora na isingeshikia nafasi ya ngapi?
Sita.
Ya 4, ya 6, tunakwambia sita.
Kwa ya nne imeshuka imekuwa ya sita.
Sasa ya 6 sio wameshusha wao.
Fuatilie.
Si hatuwezi kushusha.
Wanasema wao wakati wanachukua ubingwa mara nne walikuwa nafasi ya nne, sasa hivi ya sita.
Wanachukua bingwa mara Yanga kachukua bingwa mara ngapi? Kachukua msimu mara ngapi Yanga?
Sasa tumlaumu nani? Maana na wao wanawalaumu nyinyi.
Mimi na sio mwandishi kama umetumwa, sio bure yani. Mimi nakwambia tu ukweli. Mimi nahisi kama mwandishi umetumwa.
Ukifika fuatilia na ligi ya sita sasa hivi.
Nikupe siri za chini chini. Nikupe za chini chini siri. Inasemekana mpaka sasa hivi Mo hapa alipo anadai Isa.
Wewe bwana wewe.
Baadaye Isa anasemaje? Sio akanipiga mawe. Anasema kwamba eti timu hii ametoa zaidi ya bilioni 2. Sasa kama unatoa timu bilioni 2 inasema unashindwaje kusajili wachezaji ambao wanaweza wakasaidia timu?
Kuna Soa pale?
Sasa huyo Soa yule naniliu, kwani unajua kama Soa alikuwa ni mpiga karate yule? Yule Soa mpiga karate Soa.
Mpiga vibao kocha huko.
Sasa mimi nakupasa chini chini. Sio akanipiga mawe tu hapa, nakupasa chini chini. Yule Soa pamoja na yule kapteni wao yule Kapombe, inasemekana wanadai hela nyingi sana. Sasa imefikia stage ndio maana hata Kapombe sasa hivi yule kapteni kaamua kutoa avai kapteni. Huyo juzi kwenye kapteni. Juzi tu mechi ya nilio. Mechi la Prison. Oh, ushangae ujiulize. Sasa hivi ninavyokuambia kitu kimoja, yule Dr. Mo mwenyewe sasa hivi na Mangungu inasemekana wanataka fanya juu chini, ikiwezekana Dr. Mo awe msemaji, yani wamshushe nilio Ahmed Ally, Dr. Mo awe msemaji, alafu GB 64 yawe kama ni keep manager.
Acha basi wewe.
Nakupasa chini chini ndugu yangu, nakupasa chini chini Kabla ya mechi.
Kabla ya mechi. Nasubiri kwanza mwafunge ndo aseme.
Nakwambiaje wewe acha tu. Ila tukutane Zanzibar mapema.